Yes bwana, huko kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana ambayo watu wanazungumza wakisema kwamba bwana, hii ya Upendo Nkone pamoja na Martha Mwaipaja ni vita au ni ugomvi tu wa kawaida, kwa sababu mpaka imefika kwenye mitandao ya kijamii, ina maana ilianzia huko nyumbani na mpaka sasa imefika kwenye mitandao ya kijamii. Ni habari ambazo kwa sasa zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Upendo Nkone alisema kwamba aliwahi kutishiwa maisha kabisa kwamba atapotezwa na Martha Mwaipaja, au sio? Ni vitu vingi sana ambavyo alizungumza, lakini kitu hiko kimepelekea mpaka sasa Martha Mwaipaja atangaze kuacha mziki huu wa Injili mpaka pale ambapo atakuwa sawa, au sio? Hebu tumsikilize kwanza kile ambacho alikisema Martha Mwaipaja, lakini pia udondoshe maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho amekifanya.
Haleluya. Nawashukuru sana. Leo niko hapa niongee kitu. Kutokea mwaka juzi mpaka mwaka jana nimepitia mambo magumu. Nimepitia maneno magumu. Nimepitia hali ambayo Mungu tu amenisaidia. Ile hali bila Mungu hapana, sijui ningekuwaje, lakini namshukuru sana. Ila mwaka huu nikasema sasa angalau sasa naanza kuwa sawa, najisikia vizuri. Mwingine naye kaingia tena kaumiza moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee, mimi sipendi kuongelea watu, sipendi kusengenya watu, sipendi kutukana watu. Lakini pia katika yote nimehudumia watu wengi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Katika uimbaji wangu najua kuna watu wamebarikiwa. Ila nimetaka tu nitumie nafasi kwa sababu ya ile hali nimekutana nayo. Mimi ni mtu tu. Sio kwamba vile nitatukanwa, vile nitaongelewa vibaya, vile nawakilishwa vibaya kwamba nafurahia, hapana. Moyo unauma. Kwa hiyo inakuwa inanitesa kidogo. Najikaza tu. Kwa hiyo ninachokiomba saa hii jamani, naomba nielewe kwa hii nitasema kwenye kuhusu kuimba kidogo na stop sasa hivi. Sijajua ni mwaka gani nitaimba tena, sijajua ni wakati gani nitaenda kuimba, lakini kwa sasa hivi kuhusu kuimba nina stop kwanza, nina stop nikae sawa. Kwa hiyo ni hayo tu nimetaka nijulishe wale wanaopenda huduma yangu. Kwa sasa Martha kuimba nina stop, siko sawa, niko vibaya, moyo unauma, nateseka. Waimbaji wenzangu, Mungu awabariki na
Yes, sasa bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mengi sana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kwa sababu hawa ni watumishi wa Mungu, wamekuwa wakiimba na kuwabariki watu wengi, na ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akishangaa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa kuna huyu mtoto ambaye anaitwa Joan Martha Mwaipaja ambaye watu wengi wanasema ni mtoto wa Martha Mwaipaja. Kuna kipindi ilitokea issue pia ya mama yake huyo Martha kushambuliwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba hasaidii ndugu zake na vitu kama hizo, lakini Joan alisimama na mama yake na kumsaidia, na alikuwa anatupa maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, kitu kilichofanya watu wengi waanze kuwa na mashaka kwamba inakuwaje mtoto amekuwa akiongea sana zaidi ya mama yake, na ni kitu ambacho hakijengi kabisa. Sasa siku ya leo pia tumeshuhudia kwamba amekuwa akituma jumbe mbalimbali akisema kwamba Upendo Nkone inabidi atoe ushahidi, lakini pia pamoja na kutoa ushahidi inabidi azungumze kile ambacho anaona kwamba ni ukweli na sio kumsingizia mama yake na vitu kama hizo. Lakini pia akasema kwamba kile ambacho kitamkuta mama yake huyo ambaye ni Martha Mwaipaja, basi Upendo Nkone atakufa pamoja na Joan au kuna kitu ambacho kitatokea, au sio? Ni maneno ambayo aliyazungumza akisema kwamba atakufa na mtu kama mama yake litamkuta jambo na vitu kama hizo. Kwa hivyo ni story ambazo zimekuwa zikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na wamekuwa wakizizungumza wao wenyewe, na mpaka sasa bado vita imekuwa ni kubwa sana, hatuelewi kile ambacho kinaendelea kwa upande wao, kwa sababu ni wasanii, lakini pia wamekuwa wakiimba nyimbo za Injili za kumtukuza Mungu na watu wengi wamekuwa wakiwafuatilia na vitu kama hizo. Sasa bila shaka, mpenzi mtazamaji, umekuwa ukisikiliza hizi story mwanzo mpaka mwisho na kile ambacho alikizungumza Martha Mwaipaja kuhusiana na yeye kuacha mziki huu wa Injili. Hebu dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakuwa umetisha ile kina manoma.